Mungu atuangazie nuru, alimuumba mwanaume na mwanamke awe msaidizi. Wawili hawa kwa maridhiano huwa mwili mmoja na baadaye huleta familia, watoto, yani faraja ya ndoa yao, na uzao wao ukimwabudu Mungu ndio hazina ya kesho yao. Leo katika harusi zetu.
Kwa majina naitwa Jimmy Tua, ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, Tukuyu. Ni mtoto wa kwanza kwa baba yangu na ni mtoto wa pili kwa mama yangu.
Jina naitwa Elizabeth Clement Sam. Nafurahi siku ya leo tena kuwa pamoja nanyi. Nafurahi kwa ajili ya siku ya leo ya harusi yangu. Nawapenda sana, karibuni.
Leo ni siku yangu ya harusi, ni siku ambayo nina furaha iliyopitiliza. Ni siku ambayo nilikuwa nikisubiri katika maisha yangu, hatimaye imetokea. Si wengi ambao wanapata fursa hii ya kufikia hatua hii, lakini Mungu ni mwema, kwangu imefika. Namshukuru sana Mungu.
Siku ya kwanza kukutana na Mr. Jimmy nilifurahi. Nilikuwa na amani kwa tulivyotambulishana. Nilifurahi uwepo wake.
Tunaambiwaga kanisani mke mwema huwa anatoka kwa Bwana. Lakini mazingira hajatuambia anatoka mazingira gani, lakini Bwana anakuletea mke popote pale utakapokuwa. Naamini kabisa katika kutana na Lizi ni sehemu ambayo Bwana alikuwa amenipatia. Nilikuwa katika movement zangu za kuelekea kazini, naye pia kwa akienda kazini tunapishana kila siku. Lakini tu kuna kitu kinakuwa kinanisukuma juu yake huyo binti. Nikaona hapana,
Kilichonivutia kikubwa ni perfume yake. Ilinichanganya sababu alikuwa anapita afu anatembea umbali wa kilomita ndefu, bado harufu alipopita ameiacha. Kwa hiyo nikawa naitamani ile perfume.
lazima nitii msukumo uliokuwa ndani yangu. Naamini kabisa katika kile ninachokuwa nakipigia goti na kukiomba, huenda Roho Mtakatifu ananisukuma kwa huyu binti. Ikanibidi nimsimamishe na kuzungumza naye. Kwa kweli ni binti mmoja mtiifu, ni binti mmoja mwelevu, hakusita kunisikiliza na mahusiano yetu yakaanzia hapo. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikahisi Lizi ni mtu mmoja wa tofauti sana. Mungu kuna kitu amekiweka ndani yake. Sidhani kama kuna mabinti wengine kama wapo basi ni wachache sana. Amenibadilisha, amenitoa mbali sana Lizi. Mungu ambariki tu. Kama wachungaji basi huyu ni mchungaji wangu wa kwanza.
Naona nashindwa kutambua sababu walipoa zaidi kutoka nje. Kwa hiyo tulivyoitafuta dukani pia tulikosa Kariakoo. Haiwezi kutokea tena sababu toka niliposikia sijawahi kusikia sehemu yoyote. Kwa hiyo nahisi mkataba wake ulikuwa umeisha ile perfume alipokutana na mimi.
Kikubwa nilichokuwa namwahidi toka nilipomwahidi siku ya kwanza. Siku ya kwanza, mwanaume bora, mwanaume anayejiamini huwa anafanya vitendo zaidi kuliko ni maneno mengi. Nilimwambia kwamba mimi nataka kutengeneza heshima nyumbani kwenu na naanzia na wewe. Kuanzia na wewe namaanisha kwamba naanzia na wewe nilipokutana na wewe siku ya kwanza, nitakupa heshima, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakupenda maisha yangu yote. Na nitaipeleka hii heshima mpaka nyumbani kwa wazazi wako. Nafikiri sasa wakati umefika, ile ahadi niliyokuwa nimemwahidi bibie Elizabeth Sam, sasa naenda kuitimiza. Tuna miaka miwili sasa hivi toka nimemfahamu Elizabeth. Na changamoto kubwa ambayo kila siku ya Mungu inanitesa upande wake yeye ni muda. Mimi niko nyuma sana kwa muda, yeye mwenzangu yuko mbele sana kwenye muda. Hilo ndio tatizo letu kubwa. Ila naamini kabisa kwa uwepo wake na Roho Mtakatifu nitabadilika na tutafikia pale ambapo anapotaka yeye. Wote mliokuja katika harusi yangu, napenda kuwaasa kitu kimoja.
Ukimtegemea Mungu katika 100% hawezi kukuacha. Mimi upande wangu namtegemea Mungu 100%. Ndio maana mnaniona mpaka leo niko pamoja na ninyi. Kwa hiyo amini unachokiamini, mtegemee Mungu katika 100%. Ukimtegemea 90% utafeli. Tegemea 100%, yani maisha yako yote jitoe kwa ajili ya Mungu. Hakika utafaulu katika maisha yako na katika kile kitu ambacho unachokuwa unakifikiria kukifanya. Ya kikubwa ni swala la imani. Tulipokuwa tumekutana, mimi nilikuwa na imani tofauti na alokuwa nayo yeye. Hilo ndio ikawa tatizo kubwa. Lakini nikamwambia usijali, katika upendo yote yanawezekana. Katika upendo yote yanawezekana. Tutajaribu kutengeneza mazingira ambayo mimi na wewe tutakuwa kitu kimoja. Alikuwa anaona kama ni shida nini, lakini nguvu ya upendo inabadilisha mazingira. Obvious kwamba sasa hivi tuko kitu kimoja, tumeokoka pamoja, tunampenda Mungu na maisha anayaona ni mazuri sana upande wangu kabisa kabisa. Ushauri wangu mkubwa kwa wao vijana ambao like me au walonizidi au niliokuwa nimewazidi, maisha ya ndoa sio pesa. Maisha ya ndoa ni chaguo ambalo liko ndani yako we mwenyewe uliokuwa umelichagua, hasa kwa mtu sahihi unakuwa unamhitaji kuishi naye. Usikurupuke kukimbilia mtu ukasema kwamba sababu nimemwona mtu fulani kafanya hivi basi na mimi nifanye. Hapana, maisha ya ndoa ni kujipanga, kumkabidhi Mungu katika kila kitu ambacho unachokuwa unakifanya, basi Mungu atakufanyia kile ambacho unachokitaka ndani ya maisha yako. Ya shukrani zangu za kwanza kabisa kwa kamati, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaitanguliza kamati kabla ya babangu wa imani. Namshukuru sana Baba Eric wa Kidimu Pentecost Church ambaye amenipokea kwa mikono miwili, amenilea, amenichukulia kama mwanawe aliyeishi na mimi toka tukiwa mdogo. Ya pili, nawashukuru kamati kwa ujumla, kanisa la Kidimu, mama mchungaji, mama mke wa mchungaji na wasaidizi wote wa kanisa la Pentecost Kidimu. Nasema asanteni sana, sina cha kuwalipa ila Mungu anajua kitu gani nimekipanda ndani yangu na mimi pia nadaiwa upande wenu. Asanteni sana. Nawashukuru watu wote ambao mlioacha shughuli zenu kwa hali na mali, mkapoteza muda wenu, kwa sababu wengi saizi mngekuwa na shughuli zenu zingine za kufanya, mkasema hapana, tutaambatana na Jimmy bega kwa bega, tutaambatana na Lizi bega kwa bega, hata kama ni mbali kiasi gani tutafika. Nawashukuru sana, Mungu ni mwema kabisa na sina cha kuwalipa, ila mbegu mlioipanda kwetu hakika itamea.
Napenda kushiriki kuishukuru kamati iliyoongozwa na mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa Yona, kiongozwa na mama mchungaji na mzee Mwita. Napenda kusema asante kwenu nyote na waheshimu. Pia kamati ya mapambo Vena, napenda kusema asante na Subira na mama Mwita. Asante mno na Mungu awabariki na watendee mema.
Bless.
Na wote mlioshiriki kwa sehemu nyingine yoyote pamoja na kanisa zima, so nyote pia mlikuwa ni kamati.
Sure.
Jehova Nisi awatendee mema. Nawapenda na kazi yenu ni nzuri na leo tunafurahia. So pumzikeni, kuleni na kumchezea Mungu. Maana napenda kukuambia mume wangu,
Yes.
tanguliza Mungu mbele. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Amina. Kikubwa ambacho nakuambia mke wangu Elizabeth, tulianza na Mungu, tupo na Mungu, basi tumalize na Mungu mpaka pale Mungu atakapomtwaa kati yetu anayempenda.
Ninapotaka kukuambia ili ufanikiwe katika maisha yako na maisha yetu pia kwa ujumla kwa sasa, jitahidi kukomboa wakati na utamuona Mungu na kupenda na kufurahia.
Amina. Naamini tutafika salama.
Hata wote mmefika kwenye shughuli yangu ya leo, napenda kuambia kwamba nawapenda sana, nawaheshimu na furahia. Na pia wote mmependeza. So pumzikeni, kuleni na kumchezea Mungu.
Maisha. Asante.